Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahsana an-nasi khalqan wa khulqan, alikuwa Mtume rehma na amani zimshikie katika sifa zake ni mbora wa watu kwa kiumbile na kwa tabia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'an, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe uko juu ya tabia njema. Hakumwambia wewe uko sawa na tabia njema. Bimaana Mtume hapa alikuwa ile tabia yake akiimiliki yeye, si ile tabia ikimmiliki Mtume hapa. Kwa hivyo tumepata mafunzo kwamba kile kitu utakapokuwa nacho wewe kimiliki kile kitu, usitake kile kitu kikutawale wewe, kwa sababu kitakapokukutawala kitakupeleka kinavyotaka, na lau utakitawala basi utakipeleka wewe unavyotaka. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tuwe na kiigizo chema, tumfuate Mtume rehma na amani zimshikie, tuwe na tabia njema kwa watu, tujikubali vile tulivyo, kwa sababu hatuwezi sema sisi ni wazuri kimaumbile. La, sisi ni wazuri kweli, Mwenyezi Mungu ametuumba kiuzuri, lakini uzuri wetu haufiki wala hautofikia Mtume rehma na amani. Basi ile tabia njema yake tuigizeni, ndo huenda ikawa ni sisi kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaba tabia njema Mtume rehma na amani zimshikie. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum, shukran.